Mwaka wa 1965 katika serikali ya hayati Mzee Jomo Kenyatta waliketi kule Nairobi wakaandika sessional paper number 10 ya kusema pesa zote za Kenya zitaenda kwa chai, zitaenda kwa kahawa, zitaenda kwa mahindi, na hiyo vitu yote haiko huku Mandera. Kwa hivyo watu wa Mandera wakaachwa nyuma kupitia sera ya serikali. Jamii ya wafugaji yote wakaachwa nyuma kupitia sera ya serikali. Wakati Rais Moi alichukua uongozi, akaendelea na huo ubaguzi wa watu wa Mandera. Wakati Kibaki alichukua, akaendelea na ubaguzi akitumia sera hiyo. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akawa vile vile yule rais ambaye ameweza kuvunja minyororo ya ubaguzi ya watu wa Mandera, si mwingine ni William Samoei Ruto. Na hapa nyinyi watu ya Elwak, nimeambiwa kwamba hii barabara ya kutoka kule Mandera ipite Rhamu, inakuja kupita hapa, ndio iende kule Borehole 11, ndio iende mpaka Mogadashe. Sasa si huyo ni rais anawajali? Na sisi tunasema tunamshukuru Rais William Ruto pia kwa sababu amesema ile watu wa Mandera walikuwa wananyanyaswa kwa masuala ya vitambulisho, amesema mambo ya vetting itoke, watu wa Mandera ni Wakenya na wapewe vitambulisho kama Wakenya wengine. Sasa sisi tunasema Ruto ngapi? Ruto ngapi?